Abdi John, tumeona kwamba wakina mama katika hii siku ya leo la taarifa kwamba ni semina. Hija ya mwaka huu na hija ya mwaka jana ni tofauti gani ambayo unaiona katika hii siku ya leo?
Bismillah rahmani rahim. Nadhani hatuwezi kuiweka tofauti kabla hatujaitekeleza hii hija ili tupimie mizani kujua hii na ile kuna tofauti gani zaidi, lakini kwa mbali tu nitasema kwenye maandalizi ya hija ya mwaka huyu ni mazito sana kiasi hatujawahi kukutana nayo tangu hija zote, kutokana na kanuni za nchi ya Saudi Arabia kwa mambo ambayo leo wanayaingiza kwenye masar electronic. Wakati hija nyingi zilikuwa ni za mkononi tu kila kitu. Sasa leo kila kitu kwenye masar electronic. Hiyo ni tofauti. Tofauti nyingine, kuna ulazima ambao umetendeka katika hija hii, kulazimishwa kuwa na watu ambao wanafanana kuwa wanajua namna ya kuwa waandishi wa habari, kuzifata habari. Pia kulazimisha kuwa na daktari. Hili ni jambo ambalo limekuja, hakuna msafara tena daktari ambaye anakubalika kitaifa na kimataifa. Pia kulazimika kufungua ofisi katika nchi ya Saudia. Maktaba tunayo hapa ifungue na ofisi nyingine ya maktaba Saudia, manake ndio ambayo tunaifungua nyingine kwa kuweka chumba, kukilipia katika mambo kama haya. Pia itakuwa hii hija inaelekea kutofautisha kwenye mukhayam, kwenye hema. Mara nyingi ilikuwa kila nchi inapewa hema yake, lakini hii tumetabiriwa kuwa watu wenye idadi ndogo chini ya 1000 lazima wakajiunge na kabila zingine kwenye hema. Kwa hivyo haya yanajionesha na mengine kama vile kuwa na kadi rasmi ambazo watakuwa nazo mahujaji kutokea nazo hapa Burundi. Hizi ni tofauti kwanza kabla ya kusafiri, alafu tutaziona tofauti tutapokuwa safarini.
Na mahujaji Burundi wanatarajia kuondoka tarehe ngapi?
Mahujaji Burundi wanaondoka tarehe 8 mwezi wa 6 hivi 2024 ndio msafara utaanza.
Na tu Waislamu pia watakuja kuwashindikiza mahujaji kama wito wako, au mtaondoka kimya kimya?
Ni haki ya jamii, ni haki ya dini, ni haki ya mahujaji, ni heshima ya taifa, washindikizwe na ndugu na jamaa na hata taifa. Jamii na taifa lionekane linashindikiza wajumbe wanaokwenda kuwakilisha taifa, jamii, national yetu katika nchi ambayo itakusanyika dunia nzima. Kumbe waje watu kwa wingi, waje na sapoti ya kushindikiza msafara huyo inshallah.
Kuna wale ambao wanatamani pia na wao wapate ibada ya hija, lakini hofu yao kwamba wanahisi kwamba ni magharama mengi sana. Nini kama wito wako kwao ambao bado wangaliki na wasiwasi? Kwa sababu tukitazama watu ambao wenye kwenda si matajiri sana, lakini nini kinachosababisha mpaka watu wanakuwa na hofu? Je, gharama inakuwa ni kubwa au ni imani bado haijakaa vizuri?
Ni kweli la pili uliozungumza ni imani haijakaa vizuri, kwa kuwa wako watu tunawaona, unawaona na wao wenyewe wanajiona kama uwezo wa kwenda kumuitika Mola wao wanao, lakini nafsi imani inakuwa bado haijawa nzuri. Hao wapo pia, wapo watu wengine insha Allah wana hamu ya kwenda kweli, ukiwatazama uwezo kabisa hana, anasema nikiziangukia naweza kwenda Maka. Kwa hivyo ardhi ile kwa wanaomjua Mungu wana hamu ya kwenda pale.
Na ikiwa kama mtu akufanikisha pia kwenda kuhiji Maka, lakini ndoto yake pia anatamani kwenda kufanya umra, je, kuna processes zozote au njia ambazo anaweza akazitumia ili mpaka kuweza kudiriki ibada ya umra?
Ibada ya umra, aidha ibada tu ya kwenda kwanza kuitembelea nyumba takatifu kama alivyosema Rasulul Umma sallallahu alaihi wasallama, la tushaddu rihal illa ila thalatha, msafara wa mcha Mungu asiufungi akusudie sehemu tatu: msikiti wa Palestina Aqsa, msikiti wa Madina na msikiti wa Maka. Na msikiti wa Maka ndo umepewa grade kubwa sana kwa kuwa Allah ameuita katika Qurani, inna awwala baitin wudia linnas, nyumba takatifu Mungu aliiweka duniani juu ya watu, lalladhi bibaka, Ni pale Maka. Fi ayatun bayinat, kuna alama za kumjua Mungu, kuna hata makamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Ukiingia pale uko chini ya mapokezi ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo kwanza ni watu kuhamasishwa kwenda katika ibada hiyo ya umra, na umra hiyo ibada ina thawabu nyingi. Unaweza kuwa hauna uwezo wa kwenda hija na hali imekataa, basi ipangilie umra, pangilia kwenda umra. Insha Allah napanga nende umra, itakuwa labda nyepesi, lakini kwa mwenye uwezo hija ni amri, ni amri. Kwa mwenye ana uwezo umra unaweza kwenda ukatembelea ardhi takatifu zile.
Wito wako au neno lako la mwisho kwa Waislamu wote duniani ni upi?
Insha Allah ninawahamasisha watu duniani. Kwanza naanzia kwetu hapa kwa vijana, watu wenye bado wana nguvu wakahiji, watu bado wana nguvu wakahiji. Labda mtu anadai shekhe, mpaka siku nitamaliza madhambi yote ndio nitaenda Maka. Hiyo itikadi watu watoe akilini. Kama kuswali mpaka umalize dhambi, usiswali. Kama kufunga Ramadhani na kutoa zaka mpaka umalize dhambi, usifungi Ramadhani, usitoi zaka. Na kama unafunga hujamaliza dhambi, unatoa zaka hujamalizaga dhambi, unaswali hujamaliza dhambi, basi tukahiji hata kama haujamaliza dhambi, kwa kuwa hizo ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Hili ninahamasisha hasa kwetu kuanzia hii leo, tayari waendelee watu kuiona Maktaba Alhaji iwasajili kwa niaba ya hija 2025 kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Pia wale watakaotaka umra wawasiliane nasi insha Allah, kuna maelekezo na hasa kutakuwa umra nzuri sana ndani ya mwezi wa Ramadhani 2025, itakuwa mwezi wa tatu, 10 la mwisho, kwenda kukaa ufanane na hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa amesema ukifanya umra mwezi wa Ramadhani umehiji na mtume wetu. Pale ni patamu, sala za usiku, dua zitapaa vizuri, swala kwa wakati, maasi yatakuwa mbali. Kwa hivyo jiunge nasi insha Allah, tukuelekeze kwa utaratibu juu ya ibada hiyo ya umra akipenda Allah.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.